Wewe nijibu, ameoa au bado?
Najua kuoa bado hajaoa. Lakini madem nini demu unaweza kuwa naye.
Bwana, hebu acha hizo.
Sasa hicho sasa zilikuwa ni wachaji sasa, lakini ndio hizo ndio nishasema demu yule akose. Labda kama kuoa tu labda aoe kinyemela ambapo mimi sijui. Vipi?
Umeelewa show? Yaani napenda hayo mume wangu kabisa yani. Shachoka
Alafu.
Vipi yule? Wewe si ule
Wewe mbona umemganda yule?
Tulia basi, punguza moto.
Haya, natulia.
Vipi, hana tabia za kiumalaya malaya nini?
Farida. Wewe una nini? Leo hasa. Nini kilichokushika?
Mimi nimeelewa show.
Hana umalaya. Mshikaji smart sana.
Kweli?
Ah, mbaya mno. Mwelewa. Ah, swaiba wangu.
Alafu uliniambia kwamba anaweza kuwa na mwanamke au na demu. Vipi? Demu anaweza kunishinda mimi?
Farida.
Anaweza kunishinda mimi au vipi?
Farida, sikiliza. Farida, hebu kaa kwanza. Unajua sikiliza, wewe siku zote uache vituko. Na mimi naamini kabisa wewe ni mzuri Farida.
Ete?
Kiukweli kabisa.
Wow.
Lakini mshikaji kweli sio malaya. Leo kitu gani hasa? Maana unajua sikusomi.
Hapana, najua mimi nimeielewa show sana yani. Nimeelewa sana mshikaji.
Musa. Basi. Sasa sikiliza. Wewe shida na yule mshikaji. Kiukweli.
Yeah, serious kabisa.
Sasa sikiliza. Mimi nitakuunga naye. Nitakuunga naye. Mimi ndio nakwambia mimi sitakuunga yule si mwanangu.
So utani, unajua niko serious.
Mimi nakujua, yule namjua. Sawa, mimi nitakuunga. Alafu sasa mieusho ulete wewe sasa.
Yaani kiukweli mimi nimechoka kudanga. Sasa hivi nataka nitulie, yani niolewe, niwe na ndoa yangu, nitulie kabisa.
Wewe Farida wewe.
Nimechoshwa na wanaume wananidanganya sana.
Basi usikonde.
Kweli.
Na Musa wewe anakuja. Bwana fresh rafiki.
Kwema.
Mimi niko hoi hapa. Mtindo mtindo sana lakini niko hoi babu.
Nipe ripoti.
Haina shaka, naona umemaliza.
Bana nimemaliza bana, ndio. Kidogo umekaa vizuri leo. Vipi?
Haina mbaya.
Vipi mtoto? Ndio mekani rafiki yangu.
Ah, blaza. Yule bana mimi mshikaji wangu. Yaani kiukweli kabisa kama mimi nilivyokuwa mimi na wewe.
Yuko vizuri sasa.
Ah, ndugu yangu. Uoni?
Anaweza akavuruga mazoezi yule.
Msuli?
Mambo.
Poa poa, niambie. Pole.
Ah. Anaitwa Musa. Musa anaitwa Farida. Ni rafiki yangu.
Oh, nimefurahi kufahamu.
Mimi pia nimefurahi kufahamu. Bye.
Bwana, mimi nikuacheni kidogo. Kwa sababu kuna mahali napita.
Basi haina mbaya.
Mimi nafikiri tuwasiliana.
Haina shaka. Basi poa.
Bye Farida.
Okay, poa.
Sasa sikia.
Ne.
Nitakucheki baadaye kwa sababu sawa?
Haina shida.
Tuongee mambo fulani hivi kwa sababu tujadiliane kidogo kuhusu michakato, au sio? Tuende tunalifanya.
Basi haina shida.
Au sio?
Haya.
Poa, jioni njema.
Ah, pia.
Fuate. Wewe. Mbona venyewe hivi saizi hapa visha kongoloka?
Hapana. Yaani unajua nimefurahi.
Nini?
Yaani nimefurahi kwanza kushikana naye mkono tu hivi. Nijisikia raha. Kweli tena, nikwambie kitu Jacob. Musa anafaa kabisa kwa mume wangu. Kweli tena.
Sikiliza, sikiliza. Farida, ndoa si lele mama. Ndoa si mchezo wewe.
Oyo yo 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 yo.
Sawa, lakini ndio hivyo.
Ndio hivyo eh? Hebu twende tukachukue vitu vyako pale kuna nini?
Hapa sijaacha kitu.
Hujaacha kitu, twende twende twende. Hello.
Hello, sorry, nani mwenzangu?
Jacob hapa bwana.
Ah, bana mambo vipi Jacob?
Mzee, una simu yangu ni?
Ah, namba yako ninayo, sema nimeweka chini kwenye simu ndogo ndio maana imekuja bila jina.
Ah, bwana. Shafuta.
Hamna bwana, siwezi kufanya hivyo ndugu yangu.
Acha mambo yako bwana.
Bana niambie lakini.
Fresh. Wapi saizi?
Bana niko maskani hapa hapa.
Ah, poa. Inakuwaje?
Bana poa, leta habari.
Sasa nilikuwa nataka tukutane kwenye ule mgahawa jioni. Tuzungumze ile issue nilikuwa nakwambia kwamba nitakutafuta.
Issue ya hela ni ndugu yangu.
Sikiza wewe. Inaanza mipango ndio hela. Wewe vipi?
Ah, bado ndio hivyo na hela pia inatakiwa unaanza nayo mipango yenyewe ya hela.
Sawa, sasa njoo uje sasa tuyajenge ili tupate mchongo eh.
Basi haina shida.
Sasa je. Wewe mchele unakuja kibwegebwege.
Basi haina noma.
Poa basi mwanangu, haina mbaya.
Hapo hapo.